Mwamini na kanisa, lakini I might post it today, so nitaenda kwa haraka kidogo, na I'm sure tutamaliza leo na itakuwa imekaa sawa. So tumekuwa tukisonga na hii series ya Mwamini na Kanisa ama Mimi na Kanisa ama ukipenda, na tulianzia mbali sana, tukakuwa na vipengele ndani ya Mimi na Kanisa ama Mwamini na Kanisa. Tukasonga nayo, tukasonga nayo, tukakuwa na kipengele cha namna ya kutafuta kanisa. Tukaona pale, tukakuta pale mtembeo wa mwamini katika kanisa la mahali, tukaenda tukaona na wajibi nini, namna ya kujitiisha na mambo mengi ambayo tumeongelea kuhusu mwamini na kanisa la mahali ama mwamini na kanisa, mimi na kanisa. So leo tunamalizia malizia hii series ya namna ya kujitiisha katika kanisa la mahali, namna ya kujitiisha katika kanisa la mahali. I think nitakuwa part 7 if I'm not wrong. Maybe kama uliandika unaweza kuangalia ni namna ya kujitiisha katika kanisa la mahali ikiwa ni part 7 na huenda ikuwe ndio ya mwisho. So last time tulipokuwa tunaangalia tuliona ni namna gani ninaweza kujitiisha. So tukakuwa tunaangalia, tulikuwa na swali kwamba namna gani ya kutambua wale wamewekwa ama walio kwenye mamlaka katika kanisa la mahali. Tulikuwa tunaangalia hiyo swali, tulikuwa tunalijibu hilo swali, namna gani ya kuwatambua wale watu, namna gani ya kuwatambua wale watu walio wekwa juu yangu katika kanisa la mahali. Na tukaangalia namna ya kwanza tuliangalia ona, tukaona kwamba ona, kwa tunaangalia last time tukazungumza kuhusu ona, heshima, heshima. Tuliangalia hiyo hona, tuliona hona na tukasema no, ona, tukaangalia ona tukasema ni tukaliangalia hata katika neno la Kigiriki pale original tukaona neno time, na tukaona kwamba kwenye Kigiriki na tukasema hilo neno time kwa Kigiriki tukaona linamaanisha kuweka udhamana au kuonyesha unyenyekevu, kuonyesha unyenyekevu, yani tukaona ni kuonyesha na ina maana kwamba una treat kitu kimaalum ama kama vitu ama kitu kisicho cha kawaida. Unaona kwa sasa tukaangalia hivyo. So tukaona hiyo ona I'm sure uliandika, napitia pitia tu nikikukumbusha mahali tuliachia. Na tukaendelea kuangalia kuhusu ona na tukasoma ile Wathesalonike wa kwanza 5:13 na tukaona hivyo. So tukaona ni wazi kwamba hauwezi ukajitiisha kwa mtu ambaye hauna dhamana naye au hauoni dhamana, hauoni dhamana yake kwako. Tukaona hicho. Tuliona kwamba itakuwa it is very impossible for you to submit somebody who you don't have honor to him. Hallelujah. So tukaona lazima ili ukuwe na honor ama uheshimu mtu, lazima uone udhamana, uone huyo mtu sio wa kawaida. Na tukafika mahali tukasema kwamba hii heshima ambayo unawapa wale ambao wamewekwa juu yako, it is not the same heshima ambayo unapea watu wa kawaida. Hallelujah. Msio tuliangalia kitu kama hiyo. Na tukasema pale anasema double honor. Manake heshima pale tuliona kwamba tuliona ama tunapaswa kuwa nayo kwa wale ambao wako juu yetu kwa ajili ya ukuaji wa kiroho kwetu, inapaswa kusindi maradufu. Anaposema double honor ni kwamba inakuwa maradufu, inakuwa zaidi ya vile ambavyo tunapea wale wengine tulio nayo kwa wengine wa kawaida. Na tukaona kwamba attitude tulio nayo ama ulio nayo kwenye neno la Mungu ndio tukaona ndio ulio nayo kwa watu waliowekwa juu yetu na Bwana. And hiyo tuliona last time, I'm sure I'm just remembering you where we left. Na kwamba attitude ambayo mtu alio nayo kwenye neno la Mungu tuliona kwamba ama ndio alio nayo kwa watu waliowekwa juu yake Bwana. Na tukaona kwamba hawezi kuheshimu neno la Mungu kuliko watu waliowekwa na Bwana juu yako, ama kuliko watu wanaolihubiri hilo neno la Mungu. Haleluya. Wewe ukasema unaheshimu neno la Mungu na uheshimu wale ambao wanalitumikia ama wanalihudumu neno juu yako ama kwa maisha yako. Na Bwana juu yako au wale ambao wanafundisha hilo neno. Afari tukaona kwamba hiyo ni point muhimu ya kushika. So tukaona kama heshima, kama unaheshimu hao watu, automatically utakuwa unaheshimu neno la Mungu, na kama hauheshimu hao watu, tuliona kwamba hauheshimu pia neno la Mungu. I'm sure hapo ndio tulimalizia. Na tuendelea kwamba tukaona kwamba kama waheshimu watu ambao wanalihudumu neno la Mungu, basi wewe hata neno la Mungu hauliheshimu pia. Na tukasema iko hivyo kulingana na nyaraka vile ambavyo zinavyoelezea. So tunaenda kwamba namna nyingine ya kutambua watu, namna nyingine leo sasa tunaanzia hapo, ni tukaona kwamba ni accountability. Namna nyingine ya kujitiisha kwa kanisa, namna ya kujitiisha kwa kanisa la mahali ni kuwa accountable, ni kuwa accountable, accountable to them, accountable to those people, accountable to the people who align on kwamba ili wakawe, wanakuwa oversight, wale ambao wako oversight spiritually katika maisha yako. Tukaona ni accountable, ni kuwa accountable, kuwajibika. Namna ya pili tunaangalia leo, tunaona kwamba ni kuwa namna ya kuwatambua hao watu walio juu yako ni kuwa accountable, uwajibikaji ama kuwajibika. Nasema kwamba unawajibika kwao. Sasa unawajibika kwa hao watu, unawajibika, unakuwa accountable to them, unakuwa accountable to them, hao watu. Accountability is very crucial in submission. Accountability is very crucial in submission. Uwajibikaji ni tabia au ni kitu muhimu sana katika kujitiisha kwa mtu au kwa watu. Nasema hivi, accountability is very crucial in submission. Yaani katika kusubmit kwako lazima kukuwe na accountability, na hiyo ni kitu ambayo ni very crucial when it comes to submission. So nasema kwamba kuwajibika, wacha niseme, maana nimesema accountability is very crucial, wacha niweke kwa Kiswahili. Kuwajibika ni tabia muhimu ama ni kitu muhimu sana katika kujitiisha. Kuwajibika ama uwajibikaji ni kitu muhimu sana katika kujitiisha kwa mtu au watu. Unajua unaweza kuwa unawajibika kwa watu ama kwa mtu. That's why nimesema mtu au watu. Wanaweza kuwa mfano kama ni, tunaongelea muktadha ni kanisa la mahali. So katika kanisa la mahali kuna mchungaji na kuna wale ambao wengine pia ambao ni viongozi, maybe wale wazee, tuliona wale wazee. So ndio nasema mtu au watu. Katika kanisa la mahali kuna watu kama wale, ndio nasema kwamba ni kuwajibika ni kitu muhimu sana katika kujitiisha kwa mtu au watu. Waebrania 13:17, tafadhali kwa haraka, sina Kiswahili mimi. Mtu atanisomea yule ambaye atakuwa na Kiswahili. 13:17 Hebrews. Mwenye atakuwa tunafika haraka tunasoma. Our youth, vijana wetu na mko hapo na waona you are doing a good job. Waebrania
13.
17.
17 inasema, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa ninyi.
Obey them that have the rule over you and submit yourselves, for they watch for yourselves as they that must give account, that they may do it with joy and not with grief, for that is unprofitable for you. Unaona account, you give account. That's why tumesema accountable, accountable. Unakuwa accountable, you are accountable to them. So hao watu watatoa hesabu. So huwezi toa hesabu kwa mtu ambaye Hayuko accountable kwako. Hallelujah. Maana unaona mfano ukiulizwa kuhusu mtoto wako, si unapeana hiyo unajibu kuhusu mtoto wako, ako na tabia gani, anafanya nini, kama anatii ama hatii. So that's what we mean. Yes.
Mfano, kuna mtoto jeuri na kuna yule ambaye si jeuri. Unajua yule ambaye ni jeuri anakaa nje, hakuji kwa nyumba, itakuwa ngumu kutoa hesabu juu yake.
Good. Wewe simtolee hesabu huyo mtoto kama amekuwa mkaidi, kama amekuwa mtukutu. So kanisa la mahali hao watu hiyo hawataweza kutoa hesabu kwa mtu ambaye hayuko accountable to them. So ni lazima ukuwe accountable kwa mchungaji wako ili aweze kutoa hesabu. So accountable ni crucial, tulisema kwamba ni crucial. Ni very crucial in submission. So ukiangalia hapo tumesoma inahusisha kuchukua ridhaa ya mchungaji au kiongozi wako wa kanisa la mahali ama kiongozi wako wa kiroho, unaweza sema hivyo. Unajua nasema hivi, inahusisha, hiyo tumesema, hiyo tumesoma hiyo Waibrania, inahusisha kuchukua ridhaa. Nitakuelezea ridhaa ni nini baadaye. Wewe andika tu ridhaa. Hiyo ndio inakusumbua. Inahusisha kuchukua ridhaa ya mchungaji au sasa kusema mchungaji au kiongozi wako wa kiroho unapofanya maamuzi muhimu ya maisha. Unapofanya maamuzi muhimu ya maisha, nasema inahusisha kuchukua ridhaa ya mchungaji au kiongozi wako, ridhaa ya mchungaji au kiongozi wako wa kiroho unapofanya maamuzi muhimu ya kiroho, ya kiroho ama ya maisha, unaweza sema ya kiroho. Unapofanya maamuzi muhimu ya kiroho, crucial decisions, na hiyo ndio tunaita accountability. Yaani unaweza andika unawajibika kwake, unakuwa unawajibika kwake, unawajibika kwake. Andika hivi ndio sasa upate hiyo maana ya hiyo jina. Huwezi ukafanya maamuzi crucial, ama tuseme huwezi ukafanya crucial ni ile important, yani maamuzi muhimu. Nasema crucial. Huwezi ukafanya maamuzi muhimu ya maisha pasipo kumshirikisha ama pasipo kupata ridhaa ya mchungaji au kiongozi wako wa kiroho. Huwezi ukafanya maamuzi muhimu ya maisha. Huwezi ukafanya maamuzi muhimu ya maisha pasipo kumshirikisha ama pasipo kupata ridhaa ya mchungaji au kiongozi wako wa kiroho. Kiongozi wako wa kiroho. I'm sure umeandika. Huwezi ukafanya maamuzi muhimu ya maisha pasipo kumshirikisha ama pasipo kupata ridhaa ya mchungaji au kiongozi wako wa kiroho. Sasa kuna maamuzi, na maana kwamba kuna maamuzi mengine ya maisha huwezi ukafanya pasipo kuchukua na ruhusa. That's what I mean. Ama mchungaji asipokuwa aware. Hiyo ndio namaanisha. Yaani unaona, if you are accountable enough to your pastor, to your leaders, kuna maamuzi ya maisha. Maisha, kuna maamuzi muhimu. Unajua kuna maisha ya kawaida kawaida tu. Unajua kuna hata kazi huwezi ukafanya pasipo kumshirikisha kiongozi wako. Are you aware of that? As long as uko accountable. Kama uko accountable, hata kazi yenyewe utashirikisha tu mkosi wako kwamba nataka kufanya kazi fulani. That's what I mean. So hii ridhaa ni kama ruhusa, ni kama unaweza chukulia kama ni ruhusa. Unakuwa na ruhusa, unakuwa na go ahead from your leaders, spiritual leaders. Hiyo ndio namaanisha. I think sasa kama unaelewa Hiyo Kiswahili. Tunazungumzia maamuzi makubwa ya maisha. Hapa tunapozungumza hii tunazungumzia maamuzi makubwa. Crucial decisions katika maisha.
Maamuzi mahususi.
Good. Kuna maamuzi specific, maamuzi au mahususi, hiyo ndio nazungumzia. Ya, by the way, unajua huwezi ukaamua maamuzi mengine hivi hivi unakuja tu. Anyway, nitayataja mbeleni, nitakuelezea maamuzi hayo nazungumzia. Crucial life decision. Hiyo inaweka transparent katikati yako wewe na wale ambao wanakuongoza. Wakati ambapo unawahusisha hao watu ama unahusisha huyu ili unapata ridhaa kwao, inaweka wazi, inaweka transparent katikati yako na wale ambao wanakuongoza, ama katikati yako na yule ambaye anakuongoza. Ehe. Hiyo inaweka transparency katikati yako wewe na wale ambao wanakuongoza, katikati yako wewe na wale ambao wanakuongoza, na wale ambao wanakuongoza. Andika hivi: uwajibikaji hauna maana tu ya kuonyesha heshima. Sasa ukimaliza kuandika, uwajibikaji hauna maana tu kuonyesha heshima, lakini inafanya kazi ya wanaokuongoza kuwa nyepesi. Uwajibikaji hauna maana tu kuonyesha heshima, lakini pia inafanya kazi ya wanaokuongoza kuwa nyepesi, kwa sababu watatoa hesabu yako kwa Bwana. Watatoa hesabu yako kwa Bwana. Nasema kwamba uwajibikaji hauna maana tu kuonyesha heshima, lakini pia inafanya kazi ya wanaokuongoza kuwa nyepesi, kwa sababu watatoa heshima, watatoa hesabu yako kwa Mungu. Hesabu yako kwa Mungu, hesabu yako ya maisha. So wakati ambapo unakuwa accountable, si haionyeshi heshima pekee, in addition inafanya kazi ya wale wanaokuongoza kuwa rahisi. Yaani unawarahisishia kazi yao kwa ajili ya uongozi ambao wamewekewa mahali pale. Haleluya. Wakati ambapo unakuwa unawajibika, wakati ambapo unawajibika kwa watu ama kwa viongozi wako, inaleta uwepesi wa kufanya kazi. Haleluya. Mfano, kama kuna kitu ambacho kinatakikana kikifanywa muda fulani wakati fulani, wewe unakifanya, hey, inakuwa rahisi kwao. Yaani katika furaha. Tunasema kwamba wasifanye katika kuugua. Ile Waebrania wasifanye katika kuugua. So utawapa wepesi wa kufanya kazi, utawapa ile morali, watafanya katika bidii, katika upendo na katika furaha. So haileti tu kuonyesha heshima pekee, pia inaleta kufanya ama inafanya kazi yao ya kuongoza iwe rahisi, iwe nyepesi, ili wakaweze, inakuwa rahisi kwao, maana watatoa hesabu. So na maana gani? Hiyo siku watakuwa na uwepesi wa kutoa hesabu yako kwa Mungu. Haleluya. Watakuwa na yaani, mfano sasa mtu amekaa siku miezi 3 hajakuja kanisani, alafu wewe unataka atoe hesabu yako. By the way, I think last time before tufike hapa nilikuwa nimetangulia kusema kwamba unajua hata mahali unaishi mchungaji wako anafaa kuwa anajua mahali unaishi. Huwezi kuishi kama ndege, kama nyuni huku juu angani, unakaa kama kwa kiota. Anafaa kuwa huyu mtu anakaanga saidi gani? Anakaanga huko. Hata kama atajua kwako si vibaya, hata kwa nyumba. That's what I mean. Anafaa kuwa hayo mambo yote, yaani anafaa kuwa anajua hata kazi unafanya. Hata kazi unafanya. Au viongozi. Maana watatoa hesabu, watatoa hesabu aje kama hawajui? Wanajua, wanafaa kujua kama umeoa ama hujaoleka. Kama una watoto nje ama huna watoto nje. Anyway, wanafaa kuwa wanajua maisha yako. Unakuwa accountable to them. Hallelujah. Ama to him, ama to her.
Unajua si lazima akuwe him, anaweza kuwa her. Maana anaweza kuwa pastor wako ni mwanadada ama mwanamke. Sema hivyo. Anaweza kuwa a lady. So anafaa kuwa na hesabu yako, anafaa kuwa na taarifa yako kukuhusu wewe. Haleluya. Na sio mbaya, na sio mbaya, na hiyo ni kimaandiko by the way. Umesema kwamba maanake hakuna kazi ya uwepesi ikiwa tutafanya au tutakuwa na visirisiri. Hakuna kazi ya urahisi, hakuna kazi ya uwepesi ama kazi haitakuwa nyepesi kama tutakuwa na visirisiri kwenye maisha yetu. Usiweke koma, nataka tu uandike, ama usiweke full stop, injaisha. Maanake hakuna kazi ama kazi nyepesi, hakuna kazi nyepesi kama tutakuwa na visirisiri kwenye maisha yetu ambapo ni kana kwamba hatuwaamini kwa taarifa au kwa mambo muhimu kwenye maisha yetu. Maanake hakuna kazi nyepesi ama kazi haitakuwa nyepesi kama tutakuwa na visirisiri kwenye maisha yetu ambapo ni kana kwamba hatuamini kwa taarifa zetu ama hatuamini kwa mambo ya muhimu kwenye maisha yetu. Yaani wanakuwa kwamba hawajui chochote. Wanakuwa kwamba hawajui chochote. Kama watakuwa hawajui chochote, hakuna kazi, hiyo kazi itakuwa nyepesi. Nasema kwamba maana yake hakuna kazi ama kazi itakuwa nyepesi kama tutakuwa na visirisiri kwenye maisha yetu ambapo ni kana kwamba hatuwaamini. Nani hao? Hao viongozi. Kama hatuwaamini. Wakati ambapo kuna visirisiri ni kama uamini huyu mtu. Ni kama umwamini, ni kama inaonyesha ni kama yani haumtambui, haumdhamini, haumwamini, yani hauna confidence na yeye. Wakati ambapo tutakuwa na visirisiri. So kama tutakuwa na visirisiri katika maisha yetu, obvious kazi ya wale viongozi ama ya yule kiongozi itakuwa ngumu, haitakuwa nyepesi. Haleluya. Ni kama hawajui chochote. Yaani unakuta mchungaji wewe uko hapo, hajui kama umeoa, hajui kama umeoleka, hajui kama unakuanga na kazi, hajui kama hajui unaishi wapi, hajui kama umepewa mahali malazi, hajui wewe Yaani kazi yake itakuwa ngumu, kazi ya watu itakuwa ngumu. So you need to be accountable to them. You need to be accountable to them to make that work easier, to make their work easier. Hallelujah. Kufanya ili kuwe nyepesi kazi yao. Hallelujah. Ama kazi yake. Yaani unakuta mtu amekaa hapa miaka 5. Mchungaji hajui kama ni Mluya, kama ni Mmeru, kama sijui ni nani. Yaani anakaa tu anakujanga tu. Bahati mbaya hapa hatuongei lugha ya mama, tunaongea lugha ya taifa. So unakuja hapo unakaa miaka 5, hatujui kama umetoka nje ya Kenya ama uko wewe Mkenya. Si vizuri. You need to be accountable. You need to be accountable. Hallelujah. You need to be accountable katika kwa hao wanao kuongoza. So utafanya kazi yao kuwa ngumu kama uko accountable. So namna ya kuwatambua watu ni kuwa accountable. Unakuwa accountable kwao, unawajibika kwao. Yaani wanakufahamu, wanakuelewa, wanakujua in and out. Na mtu anasema, unajua by the way watu wanakuanga na mambo sana. Akisikia nikiongea hivyo, kuna watu ambao wameanza kujenga mambo mengine. Lakini nazungumzia kwa muktadha nielewe kile ambacho ninazungumza. Unajua kuna watu wanakuanga very, very open to their pastors. Lakini watu wengine wanaona kama wamepangawa. By the way, si kupangawa. Lakini na pia kuna zingine kuna maaibu mengine pia. Kuna visirisiri vingine vyako za kwako hizo sasa. Si lazima ukuje tangaza. Nikakuwa naongea na mtu siku nyingine. Wakati mwingine by the way tukue sober enough, unakuta mchungaji, acha nitutumie mchungaji. Unakuta hao watu ambao wako katika uongozi Kuna namna ambavyo unaweza kujipata kwa mambo mengine, lakini hao mambo mengine ukifuatilia, hao watu wenyewe ndio wamewaweka kwa hiyo mambo. Ama unanielewa? Umeshakuwa unanielewa. Hao watu ndio wameweka kwa hiyo mambo. Kuna mambo ambayo unaweza kupata hao viongozi wako ndani, lakini hao watu ndio wamewaweka. Lakini at the end of the day wanaanza kuropoka wakisema mchungaji ameanguka ama wale viongozi wameanguka. Lakini wao wenyewe ndio mfano unakuja. Hata kama tunasema kuwa accountable ni katika maisha, unajua ni crucial life, mfano kikazi nini vitu kama hizo, unataka kuoa, unataka kuoleka na vitu kama hizo. Lakini kuna vitu maana unakuta mtu anakuja anakaa na mchungaji, maybe wale ambao wamefanikiwa wakakuwa na ofisi, wanakuwa na siku ya kukutana na watu. Mtu anakuja dressing code peke yake, vile ambavyo anakuja anaongelesha mchungaji, anaanza kumwambia yeye sijui nini, yeye oh sijui siku hizi mimi, wacha nikwambie pastor, analia mimi siku hizi ndugu fulani amekuwa kama ndugu yangu. Mimi jua utajua venye utanisaidia. Ile. Ama
That is not an excuse ya pastor kuanguka.
now listen, sijasema ni excuse. Listen, they are people like you. One thing, they are not spirits. They are people. I'm not, sijawatetea. Lakini mimi nasema mfano kama ni mimi, ikifikia hiyo siku nitakuwa na bibi yangu bamba tu bamba. At least ukikuja vile unakuja tena nasikia tunakushauri na yeye.
Alafu venye unasema kwamba hao watu wanafaa wakuwe accountable.
Eh?
Okay, sio kwamba nawatetea, but pia hao watu wanaamini ya kwamba pastor wake ako na suluhisho ya shida zake zote.
Now, ndio nasema lazima tuna mtu yule mchungaji pia hata yeye akue very sober. Unajua, lazima ukuwe umeingia kindani na umekomaa kineno na umekuwa rooted. Mfano kitu ya kwanza, mimi nitaanza na wewe nikuulize, mmekaa siku ngapi kwa ndoa? Miaka 2. Kwa hiyo miaka 2 kumekuwa aje hivi ama imeanza kuwa juzi juzi? Imeanza kuwa juzi juzi miezi kama 5. Basi tafakari kile ulikuwa unafanya by that time ama kile mlikuwa mnafanya wakati ule, mkirudie. Maana akikwambia eti maombi, unajua kuna vitu, mfano maybe unakuja kama mchafu mchafu, maybe unakuja kama unazunguka zunguka tu alafu unaingia tu na majasho ya kwako. Huyu mtu unakuta, so lazima akuwe naye very enough, very sharp.
Lakini tunaona hapo utakuwa unapeana suluhisho.
Si ndio nasema, lakini ndio nilikuwa nasema pia kuna mambo mengine unaweza fanya.
Ndio amekuja kutafuta
Unajua yeye pia ni mwanadamu, huenda hata yeye amesumbuliwa kwake. So ameona, unajua kuna sema ni kama Mungu alikuwa na sababu. Maana kama mtu ananiambia nimsaidie na vitu kama hizo. Unajua by the way si kwamba nawatetea, lakini ni normal. Unajua shida ni you're running out of the facts, out of the reality. Hiyo ndio reality. Maana mfano hata wao ni wanadamu. Sasa kama hata hajiweka position nzuri, kuna uwezekano ajipate kwa mambo kama hayo. So ina maana kwamba uanze kumlaumu, maana kuna uwezekano Timotheo alisema aje? Anasema mambo mengine ni ya kutoroka, ya kutorokea. Hiyo haikuwa mada. Tutakuja couples meeting siku moja tuwafundishe vitu kama hizo. Haikuwa mada. Nilikuwa nataka kusema ukuwa accountable. Sasa yes, wanajua wako na suluhisho, wanajua wako na suluhisho na kweli wako na suluhisho, maana atakupa maonyo, atakushauri, atakupa vile namna ambavyo unaweza fanya na ndio sababu tunasema kama unataka kuingia kwa ndoa, be mature first kabla uingie kwa ndoa. Hivi vitu kama hizo ni za mtu immature. Kuna mambo mengine pia unahitaji kuwa maturity enough. So si lazima tu usiingie tu kwa ndoa tu kwa sababu kuna kitu nilisema kwamba juzi, usiukiarukia tu, si race. Ndoa si kama race. Ufikirie kwanza, be mature kabla uingie kwa ndoa. Na ndio sababu tunawashauri kwamba
Sasa pastor ndiye anafaa kwanza afundishe maturity kanisani.
ndio hiyo sasa.
Watu wakuwe mature wasiende kumsumbua na nini za upuzi.
Na that's why we are saying even today, kila wakati vijana wetu hapa mfanye crucial life decision, msikuwe na si competition. Hakuna competition ya mambo mengine. Hakuna, si race kwamba utaachwa na wengine. Anyway, Mfundisha pia maisha. Hata maisha inafaa ifundishwe. Unajua hata kukaa kwa maisha ya kawaida pia unahitaji ufundisho namna ya kukaa. Namna ya kukaa. Mchungaji, aha. Mfano, nilikuwa nazungumza kuhusu kuwa accountable, kuwa accountable. So nikasema kwamba hiyo unakuta mchungaji anastukia tu, eti huyu jamaa ameoa. Anastukia tu amesikia, ah, jamaa ashaoa. Ama mtu anakuja. Unajua hapa mbeleni ni kama mtu mfano akuja akwambie, "Pastor, huyu ni mke wangu na hata tumekaa na yeye mwezi mzima kwa nyumba moja." Unataka basi afanye nini? Anza kukushauri nini na ushauri umeshamwambia huyu ni bibi yangu na tumekaa na yeye. Nataka afanye. Wewe ushafanya maamuzi. So na hukumhusisha, that is very